Shule hii kuwa na hosteli kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu, hasa watoto wa kike. Mgeni rasmi, kwa changamoto wanazokutana nazo watoto wa kike, ni mwaka jana tu binti yetu mmoja hapa alipata changamoto hizi, tukaona kwamba hawa watoto nia ya kusoma wanayo. Wakati mwingine mazingira yetu na changamoto tulizonazo kwenye familia zetu zinakuwa ni kikwazo kwa watoto wa kike kupata elimu iliyo bora. Kwa hiyo tukawashirikisha wazazi, tukawashirikisha wanajamii, na wazo hili wakalipokea kupitia vikao tulivyokaa. Wakasema sasa tuanze ujenzi wa hosteli na tutaijenga kwa michango yetu sisi wanajamii. Kama serikali itafika mahala ituunge mkono itakuwa ni jambo jema, lakini tulisema kwamba tuanze sisi. Kwa hiyo tukapanga na harambee ya kwanza tukaifanya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024. Na baada ya kufanya harambee ile tulifanikiwa kukusanya fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 5,500,000, saruji mifuko 200, nondo 20, mawe tripu 15, mchanga tripu 5, mabati 5, na mpaka sasa ujenzi wa msingi umekamilika kupitia vifaa hivi tulivyovipata. Na ujenzi wetu wa msingi huu mpaka hapo tulipofikia tumekwisha kutumia milioni 14,485,000. Kwa hiyo swala la msingi limekamilika. Tunahitaji sasa tupate nguvu ya kunyanyua boma ili tuendelee na ujenzi wetu. Tofali 4,500, saruji mifuko 100, nondo za milimita 12 pisi 46, nondo za milimita 8 pisi 40, mchanga tripu 5, kokoto tripu 10, misumari kilo 10 na gharama za ufundi milioni 5 kwa hatua ya kunyanyua boma, kwa sababu tulisema ujenzi wetu utaenda hatua kwa hatua. Tulianza hatua ya kwanza ya msingi tumeukamilisha, kwa hiyo tunahitaji tuende hatua ya pili ambayo ni ya kunyanyua boma. Tukimaliza hapa tena tukusanye nguvu kwa ajili ya kupaua na kumalizia mawe tripu 10. Tunakushukuru sana kwa mchango huu ambao ulitupatia, lakini bado kwa sababu wewe ni mdau wa maendeleo, hatukusita kukurudia tena katika hatua hii ya pili, pamoja na kuwashirikisha wadau wengine wa maendeleo wanaopatikana katika eneo hili la Kenyamanyori au kata ya Kenyamanyori, lakini na maeneo mengine ya nje ya Kenyamanyori. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwashirikishe hawa ndugu zetu waweze kutuunga mkono, tuone kwamba tunasogea katika hatua inayofuata. Lakini pamoja na hivyo, niwashukuru tena wananchi wa Kenyamanyori, wadau wa maendeleo, kwa hatua ya kwanza namna mlivyotushika mkono, kwa sababu kama si michango ile ambayo tuliitoa, hata ile hatua ya kwanza tusingekuwa tunaifanya. Kwa hiyo tunatambua jitihada zenu, tunatambua nguvu zenu, wananchi tunatambua namna mnavyojitoa, na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na niwakaribishe sana katika hatua hii ya pili. Karibuni mtuunge mkono nyingine mbele zaidi. Asanteni sana.